Hii ni stori ya kutengeneza, lakini inaleta maana, inaingia akilini. Tanzania kwa sasa kuna habari nyingi sana za burudani, lakini habari ambayo kwa sasa ndio imekuwa gumzo nchini ni kuhusiana na Harmonize kuondoka Wasafi, ikiambatana na bifu kubwa zito ambalo linafukuta chini kwa chini kati ya Nasibu Abdul au Diamond Platnumz pamoja na msanii ambaye amemtengeneza yeye mwenyewe. Msanii huyo ambaye anajulikana kwa jina la Rajab Abdul Kahali au kipenda muite Konde Boy. Bifu hili ndiyo linatazamiwa kuwa bifu kubwa kabisa kuwahi kutokea nchini Tanzania kuliko hata lile la Kiba na Mondi, Mr Nice na Dudu Baya na mabifu mengi yaliyowahi kutokea. Na tunasema hivyo kwa kunukuu maneno ya hayati Baba wa Taifa aliposema kwamba mpinzani wa kweli wa CCM atatoka ndani ya CCM. Kwa hiyo hata mpinzani wa kweli wa Wasafi ni lazima atoke ndani ya Wasafi, kama vile tulivyoona kati ya Tupac Omar Shakur na B.I.G Biggie Poppa. Wote hao kwa sasa ni marehemu. Kwa hiyo mpinzani wa kweli wa Wasafi ndio huyo Konde Boy Harmonize ambaye anawajua vizuri sana Wasafi. Lakini je, unajua ugomvi wao ulianzia wapi? The created story but it does make sense imeamua kukupa ukweli wote juu ya mzozo huo. Kwa hiyo fuatana nami Abra Tuesday ili ujue ukweli wote mwanzo mpaka mwisho. Picha lilianzia hapa. Ni mapenzi, ni mapenzi ndiyo ambayo yanaonekana kuzunguka dunia, kama ambavyo msanii King Kiba alisema kwenye wimbo wake, mapenzi yanarun dunia. Lakini vile vile mapenzi ndiyo ambayo yameleta vita na yanaendelea kuleta vita. Inasemekana licha ya Diamond kutembea na wanawake wengi wazuri na maarufu Tanzania na hata nje ya Tanzania, lakini hajawahi kudeti na mzungu kama ambavyo msanii aliyemkuza yeye mwenyewe Harmonize amekuwa akideti na mzungu. Na hapo ndio wivu wa bosi huyo wa Wasafi ulipoanza mara baada ya Konde Boy kupoa mtoto wa kizungu anaitwa Sara. Ni raha sana kudeti na mzungu eh? Kama ulikuwa ujui basi jaribu kuwauliza mabichi boy wengi huko kisiwani Zanzibar. Inasemekana Nasibu alianzisha kampeni za chini kwa chini ili mzungu huyo amnyakue yeye, au ikishindikana basi hata Konde Boy asiwe na mzungu huyo. Nasibu akatengeneza stori kwamba mzungu huyo alitoka na Masai na vile vile ana duu na Mwarabu. Stori hii alipoitengeneza akamtumia mwanadada anayeishi Marekani anayejulikana kwa jina la Mange Kimambi, ambaye naye kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram akaiposti habari hiyo kwa mara ya kwanza, na alisema mengi sana mwanadada huyo kuhusu uhusiano huo. Kama vile haitoshi, Nasibu akamfukuza kazi Mwarabu yeye mwenyewe kwa makusudi ili stori zioane. Lakini bado Harmonize akawa hataki kung'oka kwa Sara kama kisiki vile. Nasibu kuona bado mambo ni shwari ama ni bam bam, yani penzi lao bado limoto kwa Konde Boy na Sara, akaamua kutoa wimbo ambao aliuita kwa jina la Inama, kukiwa na baadhi ya mstari ambao unasema penzi limemfanya Harmonize amfukuzishe kazi Mwarabu, na penzi halijali masikini, linaweza penda mtu yeyote hata uwe na pesa kama Dangote, akikusudia kwamba eti Sara amempenda Mwarabu licha ya kuwa maskini na amempiga dongo Harmonize ambaye anaonekana sasa akiwa na pesa nyingi kama Dangote, yani akiamaanisha yeye Diamond ndiyo kama Dangote.
Penzi lijali umasikini, laweza penda mtu yoyote. Penzi sio somo, kasome kwa kitabu. Penzi imefanya Harmonize fukuzishe Mwarabu. Penzi yoyoyo, penzi imefanya Harmonize fukuzishe Mwarabu. Penzi yoyoyo, penzi imefanya Harmonize fukuzishe Mwarabu. Penzi yoyoyo, penzi imefanya
Baada ya dongo hilo, Harmonize akawa amechukia sana yeye na mpenzi wake huyo Sara. Taratibu Harmonize akaanza kujiimarisha kwa kutengeneza naye kundi lake la mziki ambalo alilita jina la Konde Boy, pamoja na kuanza kufanya shughuli zake peke yake bila ushirikiano wa Wasafi Classic Baby. Ndipo akaona naye atoe jibu, kwani kwa kukaa kimya iliamaanisha kwamba maneno ya Nasibu kwenye Inama kuwa ni ya kweli, kama ambavyo wazungu wasemavyo silence means yes. Ndipo kwa ushirikiano wa msanii wake mpya Q Chillah kwenye projekti iliyopewa jina la Return of Q Chillah, akiwa na maana kurudi kwa Q Chillah, akatoa wimbo unaoitwa My Boo, ikiwa ni kopi ya original version ambayo ilitolewa na yeye mwenyewe Q Chief. Ndani ya wimbo huo akaamua kumjibu bosi wake Nasibu kwamba yeye ni miongoni mwa watu waliosema hadharani, waliosema hamfai na wakapotosha kwamba ameduu na Mwarabu, na mwisho akamaliza kwamba yeye ndiyo ameshapenda na haoni hasikii na hang'oki kama kisiki. Hapo sasa ndiyo mambo yakapamba moto mara baada ya Nasibu kugundua kwamba ameimbwa yeye na tayari Konde Boy ameshajipanga kutoka Wasafi na akajitoa kwenye tour ya Wasafi Festival na kufanya tamasha hilo kusitishwa kuendelea tena. Kiukweli habari hii ni ndefu na ina mambo mengi sana, ila kwa leo naona bora niishie hapo. Tutaendelea wiki ijayo kwa mwendelezo zaidi wa habari hii pamoja na nyingine nyingi. Kwa maoni na ushauri unaweza kuwasiliana nami kwa 0679 40 40 24 au unaweza kutoa maoni yako kupitia my YouTube channel inayokwenda kwa jina la Wasafi Simulizi. Usisahau kusubscribe na kushare mara nyingi upendavyo. Bye bye.
Napenda kweli dunia,
Hii ni stori ya kutengeneza lakini inaleta maana, inaingia akilini. Tanzania kwa sasa kuna habari nyingi sana za burudani, lakini habari ambayo kwa sasa ndio imekuwa gumzo nchini ni kuhusiana na Harmonize kuondoka.